Naam, ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Ni Morning Trumpet, na tulikudokeza mapema tu kwamba pamoja na mambo mengine tutakayozungumza kuhusiana na uchaguzi wa Nigeria ambao kidogo umeingia rabsha za hapa na pale, hali iko vipi kwa sasa, nini matarajio kuhusiana na matokeo ya uchaguzi huo wenye wagombea wengi katika taifa hilo lenye watu wengi barani Afrika na uchumi mkubwa. Tutafahamu hayo baadaye, lakini pia tutaangazia kuhusiana na kile kilichojiri mwishoni mwa wiki wakati dunia ikishuhudia tuzo za Oscar, lakini hapa Tanzania tumeshuhudia tuzo za Sinema Zetu, Sinema Zetu International Film Festival. Na cha kushangaza kabisa, watoto wadogo kutoka huko Iringa wamewagaragaza mabingwa wa filamu na kuchukua ushindi katika mazingira ambayo yaliwashangaza wengi sana. Na hapa studio tumewaalika watoto waliopata ushindi pamoja na walezi wao. Hawa ni watoto katika kituo cha watoto yatima, bila shaka. Karibuni sana.
Asante sana.
Lakini pia wameambatana na walezi wao. Nawashukuruni sana kwa kuja. Hongereni kwa ushindi.
Asante sana.
Wewe ni mwalimu, ni mratibu wa kituo.
Mimi ni mratibu wa kituo.
Hebu tueleze kidogo kuhusu kituo chenyewe.
Ndio. Kituo chenyewe kinaitwa TAG Lwanga Student Center, kinapatikana Iringa, ni Iringa vijijini, sehemu ambayo inaitwa Isimani. Kituo hicho kinalea watoto ambao wanaishi mazingira magumu na sio kama yatima kama ulivyokuwa umeongea, ni kwamba yatima pia wanaweza wakawa ni sehemu yao watoto.
Sehemu ya watoto, kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu wakiwemo yatima.
Mazingira magumu, ndio wakiwemo yatima.
Lakini watoto wetu waliopata ushindi sio yatima, eh?
Hapana, sio yatima.
Hawa sio yatima.
Ndio.
Rafael Emmanuel, ndio wewe mratibu, na washindi ni Flora, ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Kamwene.
Kamwene.
Haya. Okay, na Rashidi Kasim.
Ndio.
Mbona mmepoa sana nyi washindi nyi? Eh? Mnataka kutusalimu Kamwene tena, sio? Ukumbi ule ulikuwa mkubwa sana Jumamosi, watu wengi sana. Leo hapa watu hamna. Sema watu wanawatazama. Haya, tutafahamu. Lakini pia wameambatana na Sif Susan Mohamed kutoka Compassion International. Hii ni taasisi ambayo ni walezi wa hiki kituo, sio?
Sahihi kabisa.
Filamu iliyowapa ushindi watoto hawa, mmoja mshindi wa waigizaji bora wa kike na wa kiume, inaitwa Kesho. Sijui nianzie wapi. Flora, hebu nisimulie kuhusu wewe kidogo.
Abe.
Wewe unaitwa nani? Unasoma, unafanya nini? Hebu niambie.
Kwa majina yangu naitwa Flora Patience Kiombo. Nimetokea katika kituo cha huduma ya mtoto.
Ongeza sauti yako Flora.
Kwa majina yangu naitwa Flora Patience Kiombo. Nimetokea katika kituo cha huduma ya mtoto TAG Lwanga Student Center, Iringa Isimani. Katika filamu ya Kesho nimeigiza kama mtoto ambaye niliishi katika mazingira magumu. Ikafika wakati nikafukuzwa nyumbani mimi pamoja na mama yangu. Mama yangu akaumwa
Aha. Kwa unataka kutusimulia story yenyewe ilivyokuwa, hiyo tutaiona baadaye.
akafa.
Ulijisikiaje ulipopata ushindi?
Nilijisikia vizuri na nilifurahi sana.
Kwani unajua ulishinda ushindi gani? Yaani umeshinda kama nani? Yani ushindi wako ni nani?
Nimekuwa mwigizaji bora wa kike.
Wow. Hongera. Na Rashid?
Kwa majina yangu naitwa Rashidi Kasim Sigala. Nimetokea katika kituo cha huduma ya mtoto TAG Lwanga Student Center, Iringa Isimani. Niko darasa la 7 na miaka 11. Mimi ni mtoto
Wasalimu watazamaji wangu Kamwene.
Kamwene watazamaji.
Unasemaje baada ya kusema Kamwene?
Mnogage.
Mnogage. Mnogage ni nini? Aya, hebu tuambie kwenye filamu ya Kesho ulicheza kama nani? Baadaye najua tutaiona kidogo.
Katika filamu ya Kesho nimecheza kama baba ambaye nilikuwa ninasikiliza maneno ya uzushi kwa watu na nikaitelekeza jamii yangu, nikafuata yale maneno, nikamchukua bi mdogo kisa maneno ya watu.
Haya, asante sana. Jamani, karibuni sana Asif na Na Rafael.
Asante sana.
Ninyi ndio walezi wa hawa watoto ambao wamepata ushindi. Katika mazingira ya ushindi wa filamu hii, kwanza tutueleze kidogo, hii filamu ilitengenezwa na nani, alikuwa msimamizi? Tueleze kidogo historia ya filamu.
Ndio. Sawa, historia ya filamu hii ilianzia mwaka 2016 ambapo ilikuwa ni siku ya mtoto wa Afrika. Siku hiyo ilifanyika kimkoa katika kijiji kinachoitwa Kisinga, inapatikana Iringa vijijini. Lakini sasa baada ya hapo ni kwamba watoto waliigiza na waliigiza vizuri sana kwa kumaanisha. Mkuu wa wilaya ambaye alikuwepo hapo na mpaka sasa hivi pia yupo, anaitwa Kasesela. Kwa kweli akawa amefurahia sana jinsi watoto ambavyo wameigiza, maana waliigiza kwa kumaanisha, na watu ambao walikuwepo pale wakawa wamefurahia sana sana sana. Kwa hiyo sasa mkuu wa wilaya akaomba kwamba igizo hilo inatakiwa tulirekodi. Kwa hiyo sasa ndio litengenezewe filamu.
Litengenezewe filamu.
Kwa hiyo hapo ndio ikawa mwanzo wa kutengeneza hiyo filamu. Kwa hiyo safari ndio ikaanzia hapo, na mimi pia nikawa nimesimamia, lakini pia nilisimamia na mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Kleni, nilikuja naye. Kwa hiyo sisi ndio tulikuwa
Yaani wewe ndio ulidirect ile filamu?
director, alikuwa anaitwa Juma. Juma huyo ndio alikuwa director, mimi ndio nilikuwa producer. Lakini huyo Juma anaitwa Juma Sada hakuwa peke yake, alikuwa na Mwalimu Kleni na pia alikuwa na bwana mmoja anaitwa Yonatas Katunzi. Isipokuwa sasa huyo Juma yeye ndiye alikuwa msimamizi mkuu. Ndio.
Story yenyewe ilibeba maudhui gani hasa?
Hiyo story ilihusiana hasa na unyanyasaji wa watoto, ambapo saa inaonekana kwamba yule Jeni baada ya baba yake pale kama kumtelekeza, maana kama ulivyosikia alivyokuwa kwamba akawa amepata bi mdogo, kwa hiyo ina maana hata familia akawa ameitelekeza. Tunaona kwamba Jeni sasa akaanza kupata shida. Kwa hiyo sasa alivyopata nani sana shida, na alikuwa mwanafunzi lakini kwamba hakukata tamaa, alizidi tu kupambana kupambana, japo saa aliishi mazingira magumu sana. Ikafika mahali hata mama yake Jeni akafa. Kwa hiyo sasa mama yake Jeni alivyokufa, lakini bado akapambana. Tunaona kwamba mwisho wa siku alikuja kupata ufadhili na baadaye akawa amefanikiwa.
Sawa. Sif.
Ndio mtangazaji.
Mapokeo yako kwenye ushindi wa watoto walioshiriki filamu ya Kesho?
Nimeyapokea kwa shangwe sana. Shirika ninalofanya nalo kazi linakazia sana katika kuibua na kuendeleza vipaji. Kwa hiyo mambo kama haya yanapokuja, sisi tunatia moyo kwa kuhakikisha vitu sahihi vinapatikana, production inafanyika. Kwa hiyo waliposhinda ilikuwa ni shangwe, na kwa sababu tumekuwa tukifuatilia toka mwanzo, kitu ambacho labda watu wengi hawajui, na tumekuwa tukipiga kura kwa bidii. Kwa hiyo ilikuwa ni shangwe kubwa sana.
Ulikuwepo kwenye ukumbi ule?
Kwenye ukumbi sikuwepo, ila nilikuwepo kwa Azam Sinema Zetu.
Ulikuwa unafuatilia kwa karibu?
Kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ulitegemea kitu kama hiki?
Nilikuwa na mategemeo ya kupata na kutokupata. Kwa hiyo nilikuwa hapo katikati na nilikuwa na huo wanasema kama mshawasha fulani hivi. Kwa hiyo waliposhinda ni kama kitu ambacho kimekuja kwa ghafla. Lakini tumekipokea kwa sababu tulipoingia tulikuwa tuna 50% tunaweza tupate au tunaweza tukose. Yeah.
Producer, ulitegemea wewe?
Naam. Kama alivyoongea mwenzangu hapa kwamba tulikuwa katikati, kwamba chochote kinaweza kikatokea. Tulivyokuwa pia tunapiga kura, tulikuwa tunasema kwamba tunaweza tukapata, ndio maana tulikuwa tunapiga kura. Hivyo basi kulingana na hiyo tulikuwa katikati.
Haya, hebu niwasikie watoto. Flora.
Abe.
Wakati unaigiza wewe, ilikuwa ni rahisi kuigiza?
Kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuiona kamera, nilikuwa muda mwingine naogopa. Lakini sasa nimeizoea kamera na nina ujasiri.
Kwa nini ulikuwa unaogopa?
Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza.
Kwa sababu ilikuwa mara yako ya kwanza.
Ndiyo.
Pamoja na kuogopa, lakini umekuwa mshindi.
Ndiyo.
Haya, Sinema Zetu International Film Festival ni tamasha kubwa kabisa hapa nchini kwa mara ya pili sasa kufanyika, likiratibiwa na Azam Media. Profesa Martin Muhando amekuwa ndio Chief Judge na mratibu wa majaji katika tamasha hili, na kuna mengi yamejitokeza kuhusiana na ushindi wa watoto hawa. Watu wengi wamehoji imekuwaje watoto washinde wakati wa babe wa filamu wapo. Ni maswali ambayo yameendelea kujadiliwa sana katika mitandao ya kijamii, na moja kwa moja tunaungana na Profesa Martin akiwa Morogoro. Profesa, habari ya asubuhi na karibu katika Morning Trumpet.
Asante sana Sheikh Faraja, nashukuru sana kunipa nafasi ya kuzungumza. Kwa kweli ni siku muhimu ya kuweza kulizungumzia hili jambo ambalo nchi nzima limekuwa limezungumzia sasa hivi. Imekuwa ni kama zogo la mtaani kabisa. Tunashukuru sana kwamba watu wameweza kupokea masuala haya na sasa hivi wanazungumzia.
Profesa, tunazungumzia Sinema Zetu International Film Festival katika kipindi hiki ambacho dakika chache, saa chache zilizopita, tuzo za Oscar, tuzo maarufu kabisa huko Marekani zimekamilika. Kuna kitu unachoweza kukizungumzia kuhusiana na tuzo hizi ambazo miongoni mwa washindi ni Spike Lee ambaye amekuwa best screenplay. Kwa ufupi sana ukihusianisha na Sinema Zetu International Film Festival.
Ni kweli kwamba sasa hivi tu tumeanza kupokea majibu ya Oscar mwaka huu na tumefurahi sana kwamba mtengenezaji filamu maalum maarufu sana wa Kiafrika anaitwa Spike Lee, baada ya miaka zaidi ya 30 ya kusubiri kwamba na yeye atapata hii tuzo ya Best Director, mwaka huu ameipata. Kwa hiyo kwa kweli watu nataka niwape kidogo changamoto kwamba si lazima ushinde filamu yako mwaka wa kwanza. Huyu bwana amesubiri miaka 30 na filamu zisizopungua 8 ndio anakuja kushinda mwaka huu. Kwa hiyo hebu kidogo watu wasiwe na nani na taharuki. Kushinda utashinda tu siku moja. Si lazima ushinde leo wala kesho.
Haya, binti hapa mshindi wa mwigizaji bora wa kike Flora, yeye mwenyewe anasema mara yake ya kwanza kushiriki tuzo hizi kwa maana ya tuzo, lakini pia mara ya kwanza kushiriki filamu.
Ndio.
Alikuwa anaogopa, lakini ndiye ikawa mshindi. Huu mjadala kuhusiana na ushindi wa watoto, Profesa, umeupokeaje wewe kama jaji mkuu?
Kwa kweli mimi baada ya kuona hayo matokeo yalivyotokea nikasema Mwenyezi Mungu kwa kweli ametubariki sana Watanzania kwa kutupa nafasi ya kuweza kuonyesha mbele katika tasnia hii tutakuwaje. Kwa sababu ushindi huu wa hawa watoto ni kitengo kingine cha kuendelea huko mbele. Tunapata nafasi ya kusema kwamba je, huko mbele kutakuwaje? Sasa ushindi wao tayari umeshatuonyesha sisi tuna uwezo mkubwa sana wa kuweza kuwa watengenezaji filamu wakubwa, kwa sababu tayari tuna watoto ambao tunaweza tukawaendeleza katika miaka ijayo. Sasa utashangaa kwamba tasnia hii inaanza kulalamika kwa ushindi wa watoto. Ushindi wa watoto ni kitu ambacho kingetufurahisha sana, lakini labda kwamba labda watu walikuwa hawaelewi kwa nini mtoto anaweza kushinda. Hilo labda ni swala ambalo tunaweza kulizungumzia kwa mapana zaidi, lakini kushinda kwa mtoto mwaka huu kwa kweli ni kitendo ambacho kitainua hii tasnia kwa mapana na marefu kwa muda mrefu sana. Tushukuru Mwenyezi Mungu anatupenda Watanzania kwa kutuwekea nafasi hii ya kuweza kujipima mapema sana ili tuweze kuendelea huko mbele.
Labda Profesa tusaidie kidogo, vigezo vya kuchagua, nisemeje, categories, kwamba tuwe na category hii, tuwe na category hii, mlikuwa mkiangalia nini hasa?
Ndio. Kwanza kuna kategori kama ulivyoona, kuna zawadi zilikuwa ni 36. Kwa hiyo kila kitengo kwanza kina zawadi zake. Sasa labda tuzungumzie hizi za Swahili Panorama. Kumbuka kwamba kuna vitengo Swahili Panorama, kuna short film, kuna tamthilia, kuna hizo documentary na pia kuna hiyo world cinema. Zote zilikuwa ni vitengo tofauti hivyo. Lakini kila kitengo kina sehemu, kina zawadi zake, sio kwamba zote zinafanana. Kwa upande wa Kiswahili Kulikuwa na zawadi zisizopungua 19. Kwa hiyo tunaelewa kwamba kuna vitengo ambavyo kuna sehemu vitengo ambavyo vimepewa zawadi nyingi na nyingine zimewekwa chache. Hiyo kulikuwa na sababu nyingi, kwamba kwanza filamu nyingi zinazotengenezwa hapa Tanzania ni filamu ambazo ni ndefu. Kwa hiyo tunataka tuanze kuwalinganisha wale ambao wanatengeneza sinema ndefu. Sasa hivi ndio kwanza watu wameanza kutengeneza filamu fupi hapa Tanzania. Kwa hiyo nao pia tumewapa nafasi. Kwa hiyo kule tunatoa zawadi 5 tu peke yake badala ya 19. Kwa upande wa tamthilia mwaka huu ndio tumeanza kutoa zawadi za tamthilia. Kwa hiyo nako pia tumeona kwamba hebu tuzungumzie kutoa zawadi kwa washindi watano tu. Kwa upande wa World Cinema, World Cinema ni kitengo kikubwa sana. Kwa hiyo tukaona kwamba tukianza kwa kutoa chache tu peke yake, labda watu wa nje hawatakuwa na hawataona umuhimu wa tamasha letu. Kwa hiyo ndio maana tukaweka zawadi 8. Kwa hiyo kila kitengo kimepewa nafasi yake kuangalia hivi ni kategori gani ambayo tunaweza tukawachambua hawa tukapata washindi ambao wanaonekana kwamba wanafanya kazi vizuri na kwa weledi katika kategori tofauti tofauti.
Na asante Profesa. Wako wanaosema kwamba kwa nini sasa watoto wasingeundiwa kategori yao au ikapewa jina la upcoming artist kuliko kuwashindanisha na watu ambao wako katika tasnia kwa muda alafu wakapata ushindi.
Asante sana. Swala hilo limezungumziwa sana. Kwanza ningependa kuwauliza hao wanaouliza hilo, mbona swala hilo hawakuuliza kabla ya tamasha huko nyuma? Alafu pia ningependa waniambie ni tamasha gani la watu wazima ambalo limekataza watoto wasihusishwe. Tatu, kuna matamasha yametokea hapa nchini mengi sana. ZIFF sasa hivi lina miaka zaidi ya 20. Hakuna hata mtu mmoja aliyesema kama mbona ZIFF haitoi zawadi kwa watoto peke yao. Nitajibu kwa urahisi. Kwanza ni mfumo wa dunia kwamba tamasha ni tamasha, muigizaji ni muigizaji, mtengeneza sinema ni mtengeneza sinema. Kwa hiyo akiwa anaigiza kama mtoto, kama ni mtu mzima, basi na yeye anashindana na wengine wote kabisa. Ama sivyo, tukianza mtindo huo, na tumeshafika sasa hivi kwamba kwa mfano kuna tamasha la wanawake peke yake, sawa sawa, tutaweka tamasha la wanawake wanashindana katika vitengo vyote hivyo. Ili nini? Kuna sababu maalum kwa nini tunaweka tamasha la wanawake. Je, kuna umuhimu wa kuweka tamasha la watoto? Tunaweza tukafanya hivyo, lakini filamu ngapi zinatengenezwa na watoto mwaka huu? Hapa Tanzania filamu ngapi ambazo tutazishindanisha? Au tutakuja kila siku tunapeleka filamu tatu afu tunasema kwamba hizo zote ndio zilizoshinda? Hebu tufikirie kwanza kabla hatujalalamika kwa upande huo. Lakini labda kwanza ningeshikilia swala moja ambalo limezungumziwa sana. Je, tunaweza kushindanisha watoto na watu wazima? Swala hilo ni muhimu na mimi nakubali kwamba hebu tulifikirie hili swala. Je, tunaweza kuwalinganisha? Mimi naamini kwamba na kama vile tasnia yote ya filamu inavyoamini, watoto waigizaji ni waigizaji. In fact, niseme ukweli kwamba najua mtu kama Gabo nikimwambia acheze sehemu ya mtoto hataweza, kwa sababu kwanza kumshusha kurudi kwenye umri wa watoto itakuwa vigumu sana, lakini anaweza kuigiza mtoto anavyofanya na watu wakamtazama wakasema, ah, huyu bwana kwa kweli anamuigiza mtoto mpaka unamuona kama vile yeye mwenyewe ni mtoto. Sasa kwa nini basi tusimwambie mtoto mdogo amuigize mtu mzima, tukaona kwamba kwa kweli huyu mtoto amejua kumuigiza mtu mzima? Hilo ndio jambo ambalo Rashid na Flora walilolifanya. Wamepewa kazi ya kuangalia vitu vitatu wakati wanaigiza. Kwanza waangalie wao wenyewe, wao wakiwa watoto wanajionaje, wanaelewa namna gani maisha ya ubinadamu wetu humu nchini. Wakiangalia kwa mfano swala la wazazi wanaopiga wake zao, wababa wanaopiga wake zao. Kwanza rohoni, na akaweza kulieleza kwa mwili wake na kwa sauti, akakufanya ukamuona yule mzee kwenye mwili wa mtoto. Hilo peke yake ningetupa sisi nafasi ya kusema hawa vijana kwa kweli wana uwezo mkubwa. Mbali ya hiyo, ina maana yule mtoto kwanza tunamuomba atathmini swala zima La wazazi kuweza kupigana katika nyumba lina maana gani katika familia? Yule mtoto tunamfundisha sasa hivi kuelewa masuala mazito, na ndio maana anapoweza kuigiza mpaka sisi tukalielewa la swala, tukakaa chini tukasema tumepata somo kupitia kwa huyu mtoto, basi tuna haki ya kumsifu huyu mtoto. Lakini zaidi ya hapo, kwa yule mtoto kukubali kuingia katika maisha yake mwenyewe na kuweza kuyatathmini na kuweza kutoa jaji, niseme kwamba anakuwa anatoa hukumu kwamba mimi mtoto nawaangalia nyinyi wazee, ninaweza kuwaambia somo kutokana na utoto wangu. Yule mtoto mwigizaji anachukua nafsi tatu, akiweza kuzicheza vizuri, huyo mtoto kwa haki tuna haki ya kumsifu kabisa kabisa kabisa. Na hilo ndilo jambo alilolifanya Flora na ndilo hilo jambo alilolifanya Rashid. Tusikae tukafikiria kwa sababu ni watoto hawawezi kufanya kazi kubwa. Watoto hapa wametufundisha, na jambo hili nadhani hata kwenye misahafu wamesema tujifunze kwa watoto jamani. Watoto wanatufundisha vitu vingi. Kwa hiyo hii imekuwa nafasi kwa Watanzania, kwa dunia nzima kuangalia hilo. Nitalizungumzia kirefu baadaye kuhusu juu ya filamu yenyewe na maana yake katika dunia hii ya tasnia ya filamu.
Profesa, pengine hilo limeeleweka vizuri kwa maelezo ya namna watoto walivyobeba ule wasifu katika filamu. Lakini kinachozungumzwa hapa ni kwa nini heshima hiyo ya watoto kufanya vizuri isingetengenezewa kategori yake ili hawa wababe wazoefu na wenyewe wakabaki na kategori zao kuliko kuwashindanisha watoto wameingia mara ya kwanza na bado wakawa ndio washindi. Hayo ndio malalamiko eti.
Sasa hayo malalamiko, ndugu Faraja, kwa kweli inanisikitisha kujibu kwamba kwa nini hawa kama wanaweza kuwashinda wazazi wao wasionekane kwamba ni washindi zaidi ya kwa nini sisi tusiwasifu watoto kwamba wamekuwa mafundi kuwapita hata hawa wazee? Inakuwa ni, yani nisichokielewa kwangu mimi, niseme labda hawa wenzangu hawaelewi na mimi pia sielewi, kwamba kama kuna ng'ombe anaweza kutoa maziwa ya lita 20, akatoka mtoto naye akatoa maziwa ya lita 21, basi huyu ng'ombe asiitwe ng'ombe, aitwe dudu. Hapana, bado ng'ombe akiwa ndama ametoa maziwa mengi, akubalika kwamba naye pia ni ng'ombe kama wale ng'ombe wengine.
Asante Profesa.
Tafadhalini, mimi ninachokiona ni kwamba watu wamezoea ushindi kwa watu fulani fulani. Kama wanavyosema jamaa wengine, wanasema watu wanakwenda kwenye zile tuzo na washindi mfukoni. Sasa kwa sababu ule mfuko wake alivyotoa akaona karatasi yake haikuisoma vile, basi atasikitika. Swala la kwamba watoto wapewe kategori nyingine si swala la sasa hivi, ile zungumziwe baadaye. Kwamba mbona huko katika matamasha mengine duniani kuna watoto wanaowashinda watu wazima, hatulalamiki hilo? Kuna watoto ambao wameshinda filamu zao za kwanza kwanza. Hebu turudi nyuma tuangalie, kwa mfano Lupita Nyong'o alikuwa amecheza filamu ngapi kabla hajashinda tuzo ya Oscar? Lupita Nyong'o alikuwa amecheza filamu tatu ndogo. Alikuwa hajulikani kabisa. Akacheza katika sehemu ambayo kulikuwa na waigizaji wanne nguli wazee kabisa. Watu wote walikuwa wanajua wao ndo watashinda. Lupita Nyong'o akashinda. Mwaka huu kuna mwigizaji Marekani anaitwa Mahershala Ali. Amecheza filamu ya The Black Klansman ambayo amecheza bwana amepiga huyu bwana Spike Lee. Hana tuzo yoyote. Filamu zake alizocheza ni za televisheni. Mwaka huu yeye ndio amekuwa best supporting actor. Sasa nyie mnaponambia kwamba watoto au watu wapya wapewe zawadi washindanisho peke yao, haina mantiki jamani, haingii mantiki kabisa kwamba kwa sababu sura yake huyu ni sura nyingine basi lazima awekee kitengo chake. Kwa sababu huyu ni mdogo sana basi washindanishe na wenzake. Sasa kwa sababu hakuna filamu za watoto wengine wadogo, basi tusiwashindanishe kabisa. Maanake mimi ukinionyesha kwamba kuna filamu ngapi zilikuwa na watoto katika tamasha hili, nitakwambia kwamba labda kulikuwa na filamu mbili tu au tatu. Na mimi siwezi kuwashindanisha watu filamu tatu. Nataka nishindanishe filamu 141 nipate mshindi katika filamu 141 ili huyo atakayeshinda ajione kweli ni mshindi.
Flora na Rashid wako hapa studio, tuko nao hapa Profesa. Wanakusikia vizuri.
Na bila shaka unawatia moyo.
Ndio.
Labda swali jingine la kitaalamu kidogo.
Ndio.
Mtu kama Gabo amepata ushindi katika filamu bora, sio?
Ndio.
Na matarajio ya wengi wanasema kwa nini filamu bora isimtoe muigizaji bora?
Ndio kabisa. Ndio. Swala hilo ni kwamba ni mtu ambaye hafahamu pia tasnia hii. Nitarudi tena kwa mfano wa mwaka huu. Filamu bora katika Oscar mwaka huu ni filamu tofauti na aliyeshinda director bora ni tofauti na aliyeshinda mwigizaji bora ni filamu tofauti. Filamu tatu tofauti zimetoa mshindi filamu bora, mshindi wa director bora na mshindi wa mwigizaji bora.
Washindi
Umenielewa hapo sasa?
Vizuri.
Kwa nini sisi tunataka tufanye vitu vyetu viwe vya kipekee yetu pekee yetu? Kwa nini tusilinganishwe katika dunia nzima? Mwaka huu ndio huo mfano nakupa, ni wazi kabisa. Sisi tumefanya Oscar yetu juzi. Mwaka jana umefanya Oscar ya mwaka huu, nayo imetoa majibu yale yale ambayo sisi tumeyatoa. Sasa kwa nini tuonekane kwamba sisi sio sawa na wenzetu?
Katika jicho la
Mimi hilo swala nitabidi niwaulize wao tu kwamba wametudharau kiasi gani, kiasi ya kwamba hawataki sisi tuwe na tufanane na wenzetu huko nje.
pengine ni maswali yanayoulizwa na watu ambao wanataka kujifunza zaidi kutoka kwa wataalamu. Jicho la kitaalamu ni kitu gani kinachoangaliwa kwamba filamu bora haikumtoa mwigizaji bora, mwigizaji bora katoka kwenye filamu nyingine?
Ndio. Sawa sawa. Hilo itakuwa ni swala zuri sana. Kwanza kuna vitengo maalum vya kumwangalia muigizaji bora, tofauti na vitengo vinavyoangalia filamu bora, tofauti na masuala yanayotazamwa kwa kuangalia director bora. Kwenye filamu bora tunaangalia maudhui ya filamu nzima, waigizaji wote walivyoweza kuyainua yale maudhui mpaka wakayatoa pamoja. Tunaangalia mazingira ya filamu ilivyotengenezwa, picha ilivyotengenezwa, sauti ilivyotengenezwa, kila kitu kwa pamoja, vyote tunavitazama, alafu tunapima, je, hivi vinafikia kiwango cha kusema kwamba vimeshinda filamu nyingine? Si lazima kwamba filamu iliyoshinda kwenye mambo ya kamera yakashinda kabisa kwenye filamu hiyo hiyo bora. Hapana. Utakuta kwa mfano filamu inaweza kuwa imechaguliwa, imepewa nominations katika kategori 20, no, kategori 7 kwa mfano, lakini ikashinda kategori moja. Sasa haina maana kwamba kushinda kule kunamfanya yeye ajisikie kwamba ni mdogo kwa sababu ya kushinda zile 7 zote. Ni kwa sababu kule ameshindanishwa na wengine ambao ni bora katika hivyo vitengo. Tukirudi kwenye mwongozaji bora, mwongozaji bora anapimwa kwa vipimo tofauti kabisa na vya muigizaji bora. Mwongozaji bora anatakiwa aielewe script na aifanyie tathmini, tunasema afanye interpretation vizuri ya kuweza kuilipeleka la swala linalozungumziwa kwa uwezo ule unawezekana. Lakini zaidi ya hivyo ni lazima yeye aelewe kamera itamsaidia gani, itamsaidia vipi kulieleza lile swala, sauti itamsaidia vipi kulieleza lile swala. Kwa mfano unakuta director bora anaweza kwamba sehemu ambayo angeweza kuweka watu wanazungumza, anaondoa zile sauti, anaweka muziki. Ule ni uamuzi wa muigizaji, wa director kwamba hapa nitaweka sauti, nitaweka muziki badala ya kuweka sauti za wale wanaozungumza.
Kwa director.
Maamuzi hayo ni kitu tofauti na muigizaji, ni tofauti na picha bora, ni tofauti na mtu mwenye kamera. Tukirudi kwenye uigizaji sasa, uigizaji ni kitu gani? Wazungu wanasema uigizaji ni kusema kweli ni kurespond. Tunasema acting is reacting. Yaani mnapokuwa mnawasiliana na waigizaji wengine, wao wanakupa changamoto, wewe unalibeba ile changamoto na kuliitika. Kwa hiyo sisi tunapotazama muigizaji, tunatazama huyu muigizaji anaitika namna gani changamoto anazopewa na waigizaji wengine. Sasa tukimuona Flora anampa changamoto kama mama Rashid, Rashid ana respond kama baba kwa Flora, na wakaweza kuchezeana kama vile baba na mama wanavyoweza kuzungumza nyumbani. Hapo ndipo tunaposema hawa watoto wanaweza kuigiza. Tunapoangalia uigizaji, tunaangalia consistency ya uigizaji kuanzia shoti ya kwanza mpaka shoti ya mwisho.
Tukimuona Flora amekuwa mama katika sini ya kwanza mpaka sini ya mwisho. Rashid amekuwa baba sini ya kwanza mpaka ya mwisho, na ameweza kusimama kama baba. Hakucheza hapo katikati akajisahau akasema na akabadilika kuwa mtoto. Tunajua huyu ni mwigizaji. Lakini tukiona filamu ya mwigizaji bora tunayemjua, lakini amefika kwenye sini fulani akajisahau, badala ya kuzungumza, kwa mfano amebadilisha lugha, maneno, amesema labda sasa nataka kuzungumza Kichina, ghafla tu kasahau katia neno pale, kasema maneno afa akazungumza kwa lafudhi
Ya Kihehe labda.
ya Kiswahili. Tunaona bwana hapa kachemsha huyu bwana, amechemsha huyu bwana. Kwa hiyo tutaanza kumponda. Na wako wengi ambao waigizaji hawajui namna ya kumaintain consistency ya uigizaji wao kutoka sini ya kwanza mpaka sini ya mwisho, kuanzia mwanzo wa filamu mpaka mwanzo wa mwisho. Nimeangalia filamu nyingi sana katika mwaka huu ambazo waigizaji nguli wanaanza wamejiinua katika kuigiza karakta mzuri sana, baadaye anashindwa kumsimamia yule karakta.
Wasifu fulani.
Ina maana hakumuelewa vizuri. Yeye anatakiwa asimame katika karakta, amuone anavyokuwa yule karakta. Maanake karakta habakii vile vile tangu mwanzo, anakuwa. Angalie filamu Rashid. Rashid anapoanza, anaanza baba ambaye ni mkali, mbovu, mpumbavu, mjinga, mimi naweza kumuita majina yote huyo. Lakini Rashid anabadilika. Unapokuja kumuona mwisho wa filamu, anakaribia kulia, anavyomuona mkewe anavyoumwa, anabadilika, anaingia katika hisia za mtoto ambaye anafahamu nini maana ya kuwa mtu, nini maana ya kuwa mume, nini maana ya kuwa baba, nini maana ya kuwa mtu anayetegemewa na taifa zima. Huyu ni mtoto ambaye anafahamu namna gani ya kuigiza, namna ya kureact kwenye reaction ambayo anapewa. Anapomwangalia mkewe analalamika, anaumia, anakaribia kufa, yeye akapata maumivu kutokana na actor Flora. Hapo tunapompima Rashid kwamba kwa kweli ni mwigizaji bora. Sasa mimi nitashindwa sana kukubaliana na mtu ambaye namuona mwigizaji nguli ambaye haelewi namna gani ya kumaintain consistency katika scene zote, nimpe tuzo hiyo wakati hisia toka siku ya kwanza mpaka mwisho ya filamu ambayo imekaa inaeleza hadithi ya mwaka mzima. Ni huyo mtoto. Kwa kweli nitashindwa, na nadhani kwa kuwaeleza Watanzania haya maelekezo fupi kufanya maamuzi, labda watu wataelewa kazi gani ambayo fanya na vitu gani ambavyo jaji inabidi aviangalie ili aweze kutoa hukumu ambayo itakubalika na watu wote. Lakini mara kwa mara sio watu wote, watu wengi wanaweza kuikubali hiyo hukumu.
Naam, asante Profesa. Msimamizi wa matangazo, kama ataturuhusu tuweke swali la mwisho, maanake naona kuna shida kidogo ya mawasiliano, lakini kama tuko sawasawa, swali la mwisho pengine liwe na hili la kura, kwamba kura zilipigwa vipi?
Ndio.
Yaani Rashidi na mwenzake walioshinda wamepataje huu ushindi?
Ndio.
Ni majaji walikuwa waamuzi au nguvu ilikuwa kwa watazamaji waliokuwa wakiangalia sinema zetu Channel 103?
Asante sana, ni muhimu sana. Kwanza ifahamike kwamba hizi ni tuzo za tasnia. Tasnia lazima iweze kutoa maamuzi ambayo wenyewe inaweza kusimamia, na sio ikasema kwamba ni mtu mwingine ambaye ametoa maamuzi hayo. Kwa hiyo katika kuchagua mshindi wa uigizaji bora
Kura ya mtazamaji
yao. Kwa hiyo kura ya mtazamaji inasaidia kutuambia kwamba hii ni filamu ambayo inapokewa vizuri na wananchi.
kwa kuwaomba watazamaji wapige kura, tunachukua 40% ya maki zote. Maki zote zinatakiwa kutolewa ili mtu ashinde. 40% inakuwa ni ya wale watazamaji. 60% inatolewa na majaji. Majaji ndio waliomo katika tasnia.
Ndio ambao wanaweza kusimama wakasema hii ni filamu ambayo imeshinda kwa sababu imo kiwango cha tasnia. Tungewaachia wananchi wafanye maamuzi wao wenyewe, tungeweza kupata filamu moja kila mwaka. Jamaa mmoja alikuwa ananichekesha juzi, akasema katika mashindano ya uzuri duniani ingekuwa tunaambiwa kwamba mshindanishe kwa kura, basi kila mwaka tungekuwa mshindi ni kutoka China, kwa sababu wao wako bilioni 2, zaidi ya bilioni 2. Wakipiga kura wa China kadhaa, basi kila mwaka wangekuwa ndio wao ndio mwanamke bora au mshindi bora wa uzuri angekuwa anatoka China. Na ndio maana sisi tukakataa kwamba tusiachie tu watazamaji ndio wafanye uamuzi. Watazamaji wanatuonyesha jinsi filamu wanavyoipokea. 40% ya maki zote inatolewa kwa kutoka kwa watazamaji. 60% inatolewa na majaji. Ili nini? Wajaji waweze kutupa kiwango cha tasnia, ili watu wote wakubaliane na sisi kwamba mshindi ni mshindi wa tasnia na sio mshindi wa nyoyo za watazamaji.
Asante sana Profesa.
Nadhani hilo lilikuwa limesaidia kuwaeleza watu.
Profesa, mimi ni kushukuru sana kwa niaba ya watazamaji wote na wale wote ambao wamefuatilia Sinema Zetu International Film Festival. Bila shaka watakuwa wamepunguza maswali na dukuduku. Nikushukuru sana Profesa kutoka Morogoro.
Asante sana, na mimi nitashukuru kama bado kama watu kuna masuala mengine, niko tayari kuwaeleza makubwa na mazuri zaidi, na niwapongeze washindi Flora na Rashid na wengine wote walioshinda, na hasa wale ambao walitoa filamu zao kushindana. Ndio maana iliyopo katika tamasha hili. Asanteni sana.
Nakushukuru sana Profesa Martin Muhando ambaye alikuwa ni mratibu mkuu wa majaji katika tamasha la Sinema Zetu International Film Festival ambalo lilihitimishwa hiyo juzi Jumamosi katika ukumbi wa Mlimani City hapa Dar es Salaam na kuibua hisia dukuduku baada ya washindi watoto kutoka Iringa Flora na Rashid kupata ushindi mwigizaji bora wa kiume na mwigizaji bora wa kike katika filamu yao ya Kesho. Nikushukuru sana Profesa. Tuomba radhi mtazamaji kwa mwingiliano wa sauti kidogo, kulitokea shida kidogo. Hapa studio tunao Flora mwenyewe mwigizaji na Rafael na Rashid. Rafael ni mratibu ambaye alikuwa producer na Sif kutoka Compassion International ambao ni wadhamini wa filamu hiyo ya Kesho. Mmemsikiliza Profesa
Ndio.
Tumemsikiliza.
producer, haya maswali ambayo alikuwa anayajibu profesa, ulikutana nayo baada ya tukio?
Ndio. Nimekutana nayo na nimshukuru sana profesa, ameweza kuyajibu kiufasaha sana, ameweza kutoa mifano ambayo ni halisia, ameweza kutoa mifano ambayo imetokea duniani kote, ameweza kuwaaminisha Watanzania na kuambia ukweli kuhusiana na tasnia hasa ya filamu duniani kote na hata Tanzania kwa ujumla.
Sif.
Ndio mtangazaji.
Umemsikiliza profesa?
Nimemsikia, nimefurahi kupata elimu zaidi. Aliongea swala la consistency. Hicho ni kitu ambacho mimi kimenifungua pia na kunipa nguvu zaidi ya kujiaminisha wamepata kwa usawa. Na tamani elimu hii iwe kubwa sana ili iondoe maswali madogo madogo. Kwa sababu wao ni wataalamu, wao wana uzoefu, wanatumia reference za nchi na za kitaifa. Kwa hiyo wakituelimisha sisi wapiga kura na watazamaji, kwa pamoja tunaweza kuwa tunafanya vizuri kila mara.
Haya, Rashid, wakati unaigiza ulikuwa umeandikiwa makaratasi useme nini au ilikuwa kuwaje?
Wakati naigiza sikuandikiwa makaratasi, ila unaambiwa tu afu unaishika kichwani.
Unayashika kichwani.
Ndio.
Ilikuwa ni rahisi wewe kuwa baba na ukakumbuka wewe ni baba na sio mtoto?
Ilikuwa ni rahisi kwangu.
Flora, wewe ndio ulikuwa mama? Wewe ulikuwa nani?
Hapana, mimi nilikuwa mtoto.
Wewe ulikuwa mtoto wa Rashid.
Ndio.
Na wewe ulikuwa umeandikiwa?
Hapana, nilikuwa nimekalili.
Ulikuwa umeka.
Unaambiwa afu unakalili.
Na ulikuwa hausahau sahau. Hebu tuone kidogo clip ya Flora na Rashid wakati wakipokea tuzo, alafu tutaangalia filamu yao kidogo.
Aliyeshinda ni Flora Patient Kihombo.
Nina furaha kubwa sana kusikia kama nimeshinda, kwa sababu watoto ni taifa la kesho.
Nashukuru kwa wale wote ambao mmenipatia sapoti. Asanteni sana, sina la kusema, bali Mungu awabariki.
Haya, hebu tuangalie baadhi ya vipande vya filamu yenyewe ya Kesho ambayo imeigizwa na Flora na Rashid.
Mama yangu, wewe ndio kila kitu kwangu. Nakuomba usiondoke, usiondoke. Mama, nakuomba. Mama, nakuja mwanao, nisubiri.
Ah, Koku. Koku po vizuri.
Kuya vipi?
Koku, kwani tunachambana Koku? Eh? Koku, mimi na hela. Mimi na hela Koku. Nikupe hela? Nikupe hela? Mimi na hela Koku. Mimi na hela wewe.
Unikome.
Binti anakataa hela.
Ai, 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 ai. Ah, mama. Mwanangu, mimi ndio jicho lako.
Sawa. Lazima viatu vyako.
Baba Jeni, hebu leo hujawahi kwanza kwenda peku.
Nimekwambia nipe viatu vyako.
Baba Jeni, ukichukua hivi viatu, mimi nakuwa sina kabisa viatu ndo navyo hivi. Ukichukua hivi ukienda kupoteza, sasa mimi nitakuwa nafanya.
We. Hebu nipe viatu, kwani viatu shilingi ngapi?
Shuleni wenyewe.
Hapana.
Mfuko wako hapa daftari?
Sina.
Hauna, unategemea mimi nikununulie? Mimi paroko?
Hapana.
Kama mimi sio paroko, paroko ni kinachokusababisha usije na daftari. Hii nywele unategemea naenda kunyoa. Unajishika kwani hujielewi? Sketi zenyewe zimechanika. Sasa ngapi? Saa 4 ndio muda wa kuamka.
Zaidi
Kwa siku ya leo tumejitahidi kabisa.
Jamani, mbona kachelewa? Anita! Anita!
Naleta.
Wewe zamu yako imeisha.
Baba Jeni, nisamehe. Baba, msaidie mama, anaumwa.
Alafu na kelele. Uling'ang'ania kuja kwa mamako. Pambaneni na hali yenu.
Naomba usiniache. Naomba usiniache. Mungu nisaidie. Kwa nini? Kwa nini? Naomba, naomba usiniache.
Haya, sehemu ya filamu ya Kesho iliyoigizwa kwa sehemu kubwa waigizaji wakuu wakiwa ni Flora na Rashid. Flora, naona kama ulikuwa unalia ukaangalia hapa eh?
Hapa.
Sehemu gani ilikuwa ni ngumu sana wewe kuigiza kwenye hii filamu ya Kesho?
Sehemu iliyokuwa ngumu kwenye kukimbia.
Kwenye kukimbia?
Ndio.
Hivi ulikuwa unafukuzwa na nini? Ulikuwa unakimbia kutoka wapi kwenda wapi?
Nilikuwa natoka shule na rudi nyumbani.
Aha. Na kwa nini ulikuwa unakimbia sana?
Mama yangu alikuwa amekufa.
Ah, ndio wakati huo umepata taarifa za kifo cha mama? Ulikuwa umeshajua?
Ndio. Ndio.
Aha. Hiyo ndio sehemu ilikuwa ngumu, kukimbia au kusikia mama amekufa?
Ndio. Kukimbia.
Kwa nini ilikuwa ni ngumu?
Nilikuwa nachoka.
Ulikuwa unachoka.
Ndio.
Rashid,
Naam.
hapa ndipo hivi ulivyogongwa hapo na hicho kidude uliumia au ilikuwaje?
Niliumia.
Hebu eleza kidogo, tueleze ilivyokuwa.
Nilikuwa shuleni, mwalimu wa Kiswahili akawa ameingia darasani. Akaingia mwalimu wa sayansi akawa anamwambia mwalimu wa Kiswahili ya kwamba mamangu amekufa. Walivyoniambia nikawa narudi nyumbani nakimbia, nikakutana na mtu anatoka kununua mboga. Nikamgonga, nikamwaga na viazi vya watu.
Haya, Rashid, wewe kwako sehemu gani ilikuwa ni ngumu sana iliyokusumbua sumbua kidogo kuigiza?
Naam. Mimi kwangu sehemu ambayo ilikuwa ngumu sana ni pale ambako naenda kwa mchungaji kwenda kumtafuta mtoto, afu naambia mtoto ampata mfadhili ameenda kusoma nje ya nchi.
Mtoto ambaye alikuwa ni huyu.
Ndio.
Kwa nini ilikuwa ni ngumu? Hebu tueleze kidogo.
Kwa sababu pale tulivyo shoot ilikopo tulishoot usiku. Sasa mimi sauti yenyewe nilikuwa sina, kwa hiyo nahangaika tu hivyo hivyo. Nikawa natoa sauti lakini naona sauti haitoki. Nikawa nahangaika hivyo hivyo na ikatoka tu sauti.
Naona ulikuwa unamnyang'anya nani viatu, wewe ulikuwa huna viatu vyako.
Unajua ukilewa mtu
Ulikuwa umelewa?
akili zinakuwa zipo, ila ukija unaweza ukavua hata suruali ukatupia tu ukarudi nyumbani, kesho unaanza kudai kwa watu.
Haya, nawashukuru sana waigizaji na washindi wa tuzo za Sinema Zetu International Film Festival. Rashid na Flora. Sasa hii ni filamu yenu mmeiandaa tangu mwaka 2016.
Ndio.
Nini matarajio sasa? Sinema Zetu International Film Festival ndio mara ya pili, lakini yenu mara ya kwanza kuingia. Producer, nini tutarajie tamasha lijalo?
Sawa sawa. Matarajio ni kwamba hapa ndio tumeanza. Ina maana tuko safarini. Kwa hiyo kama tuko safarini, safari hii haijaishia hapa. Kwa hiyo mwakani, ndugu mtangazaji, pia tunapenda tushiriki na hii timu, na ni timu kubwa, hawa ni wawakilishi na tuna watoto wenye vipaji.
Sawa.
Tuna watoto wenye vipaji vingi vya kutosha na vya kila aina.
Sawa. Sasa producer, kwani mna filamu nyingine ambayo mnaandaa sasa hivi?
Na ndio. Ndio ipo ambayo tumeshaanza kuiandaa. Ndio.
Na kwa sasa mnaweza kusema mmepata uzoefu, tamasha hili limewaongezea nini hasa?
Cha kwanza limetuongezea kwamba kujiamini. Hicho ndio cha kwanza. Lakini cha pili kwamba kumbe tunaweza. Kama tumeingia hiyo mara ya kwanza na tumeona matokeo chanya, hivyo basi imepelekea kwamba tujiamini sana.
Sifu.
Ndio mtangazaji.
Aha, tamasha hili limeleta kitu gani cha ziada kwenye Compassion International
Kwanza watu wengi watafahamu ukubwa wa kazi tunazozifanya. Hapa unamwona Flora na Rashid, lakini sisi tunahudumia watoto 97,160.
nchi nzima?
Tuko kwenye mikoa 16 ya Tanzania. Na tuna vituo kama hichi ambacho Rashid na mwenzake wapo, tuna vituo 455.
Flora.
Kwa hiyo sasa kwa hamasa hii na wengine ambao walikuwa wanachechemea, wengine walikuwa wanafanya kwa ulegevu, tunaona mwaka huu tukikaza zaidi. Nchini huu ni mwaka wetu wa 20, kwa hiyo sasa tunaanza kuwa na rika kubwa la vijana. Kwa hiyo tunatarajia kukuza vile vipawa. Wengi wanakuja na vipawa. Sisi tunachofanya ni kama kupolish. Lakini wengi wanatoka familia ambazo hazitii moyo, hazina muda wa kurecognize kwamba mtoto ana talent. Sasa wanapokuja kituoni, walimu wao, wakurugenzi na sisi wenzao tunaanza kumwambia wewe unaweza kuimba, wewe unaweza kucheza soka. Tunampa vifaa, tunampa mazingira. Sasa kwa hichi kilichotokea mwaka huu, naona mwitikio wa vijana wengi ukiwa mkubwa. Na sanaa sasa inafanya vizuri nadhani kuliko wakati mwingine kwa sababu inasambaa kwa upana. Sasa hivi ni rahisi mtoto hata aliye vichakani kule kupata kuona Zamani ilikuwa video television station ziko limited, lakini sasa hivi tunaona programs zinakuja zinakuwa interpreted kwa Kiswahili. Hiyo pia inakuwa kama training ground nzuri sana kwa vijana wetu. Na sisi sasa tunataka kufanya kwa mkazo zaidi. Walipoingia kweli tulitia bidii, lakini tulivyoona wameingia kwenye 10 bora, tukaanza kuona hii ni zaidi ya serious business. Kwa hiyo sasa kwa hapa walipofika mpaka mwisho, sisi tunataka kuichukua kama kwa mkazo zaidi.
Motisha gani iliyo nyuma ya ninyi kufanya sinema? Manake sije ikabadilika sasa vituo vikawa ni vituo vya sinema.
Hawa wanapokuwa vituoni, unajua kila mtoto ana interest. Unaweza ukampush, lakini huwezi mpush kwa muda mrefu kama sio kitu kinacho passion inatoka moyoni. Kwa hiyo sasa sisi tunaangalia gift na tunataka kuimarisha na kuibua. Tunatamani hao unaowaona wako shuleni tayari, lakini sio watoto wote watakuwa madaktari, sio watoto wote watakuwa lecturers, lakini kuna wengine ana gift yake ambayo ikiwekewa mazingira mazuri anaweza kufanya vizuri na akapata platform sawa sawa na ambayo profesa anapewa kufikisha ujumbe kwa jamii. Kwa hiyo sasa hiyo ndio force ambayo inatupush ili kwa mazingira tofauti kila mmoja aweze kuwa mchango kwenye taifa.
Nakushukuru sana. Flora, wewe unataka kuwa nani ukimaliza shule? Unasoma darasa ngapi kwanza?
La sita.
Unataka kuwa nani ukimaliza?
Yaani nikimaliza pembeni na usanii
Mbali na usanii, unataka kuwa mtu gani ukiwa mkubwa yani? Au unataka ubaki kuwa msanii?
nataka kuwa dokta.
Unataka kuwa dokta?
Ndio.
Aha. Usanii utauacha pembeni au utaendelea kuwa dokta ambaye ni msanii?
Nakuwa dokta ambaye ni msanii.
Okay. Haya, Rashid?
Naam.
Wewe unataka kuwa nani ukimaliza? Na wewe uko darasa 6, sio?
Hapana, mimi niko la 7.
La 7.
Ndio.
Una umri gani?
Na miaka 11.
11. Flora, una umri gani?
Na miaka 11.
11. Aha, Rashid, wewe unataka kuwa nani ukimaliza? Mimi ukiwa mkubwa.
Baadaye nikija kuwa mkubwa nataka kuja kuwa msanii bora zaidi hapa Tanzania.
Unataka kubaki kwenye sanaa, sio?
Ndio.
Ni kwa sababu ya hii filamu ya kesho au kuna kitu kingine kinakuvutia kwenye sanaa?
Ndio.
Nini kinakuvutia kwenye sanaa?
Nikiona wenzangu wanaigiza na mimi hicho nama nakiona kizuri sana, na mimi nataka na mimi nijihusishe na haya mambo.
Okay. Haya, nakushukuru sana. Asanteni sana kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo, na bila shaka tumejibu maswali ya na dukuduku za watazamaji wetu wengi ambao walikuwa na maswali kuhusiana na kile kilichojiri Jumamosi. Hasa ushindi wa Flora Kihombo na Rashid Kasim, mwigizaji bora wa kike na wa kiume kutoka Iringa. Kamwene imetrend sana sasa hivi. Nakushukuru sana Sif Susan Mohamed kutoka Compassion International kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo, na asante sana Rafael Emmanuel ambaye ni mratibu na mlezi na producer wa Kesho. Hongera kwa kazi.
Asante sana, asante sana.
Ukiangalia kazi unaona kabisa ulifanya sawa sawa, ulitendea kazi.
Kabisa, na ndio naona kwamba nilifanya sawa sawa. Japo hata kama palikuwa pana mapungufu madogo madogo, labda kwa namna moja ama nyingine ambayo pia hayawezi yakakosekana. Naamini kwamba kwenye tuzo zijazo hili limekuwa ni funzo, kwa hiyo tutaboresha zaidi kwamba tutafanya zaidi ya hiki tulichokifanya. Ndio.
Kwa mwakani tunategemea au hutaki kuitaja jina la filamu tunayotegemea?
Hapana, sio vyema kwanza, itakuwa surprise kama mimi ambayo imekuwa surprise. Tutaka iwe surprise.
Nakushukuruni sana, asante sana kwa nasi. Asante mtazamaji Morning Trumpet, tunakwenda mapumziko mafupi. Mimi ni Faraji Sandegia.